Anatamani sana kukubariki, ila sio kwa tabia zako hizo mbovu. Tabia yako mbovu, yaani kuna vitabia na kwambia hata ukeshe madhabahu hutakuja kubarikiwa, kwa sababu kiriba chako ni kikukuu. Biblia inasema watu hawatii divai mpya kwenye kiriba kikuu, bali waandaa kiriba kipya ili kibebe divai mpya. Kiriba ni wewe, wewe mwenyewe ndiye kiriba, ndiyo chombo cha kuzibeba hiyo divai, ndizo baraka za Mungu. Kwa hiyo ukitaka Mungu aweke divai mpya, badilisha kiriba, ambacho kiriba ni wewe, tabia zako, mienendo yako. Amua kukaa, jifunze. Kuna vitu Mungu ataachilia kwenye maisha yako mpaka kuna vitabia umeviacha, vitabia vya wivu. Leo hii unamwomba Mungu akubariki ili umkomeshe jirani yako. Mungu hajatoka kijijini kwako wewe. Hapa ninaomba Mungu anipe gari, waliokuwa wananidharau waniheshimu kwa heshima. Nani amekwambia Mungu afanye hivyo? Biblia inasema yeye aichunguzayo mioyo na kuvipima viuno. Mungu kabla hajaileta baraka anauchunguza kwanza moyo wako, nia ya ndani ya moyo. Kwa nini unataka Mungu akupe hicho kitu? Kwa nini? Akiona nia yako ni kuwakomesha watu, hakupi. Na chunguza, unichunguze Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze.